Yo, hii hapa ni EZU Media and today tupo hapa katika viwanja vya Mrashi. Ilikuwa ni uzinduzi wa filamu ambayo inaitwa Hujafa Hujaumbika. And by the way, issue ilienda poa kinoma noma, washikaji walifika kwa muda wakawa wameshaini ile mbaya. Inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kawa wanakuita nani vile?
Fresh, uko poa? Bwana, mimi naitwa Aluna Idi Kasimba.
Sasa angalia pale hivi. Aha.
Naitwa Aluna Idi Kasimba almaarufu Kasimba Official TV.
Sasa Kasimba Official TV leo umezindua filamu yako ya kwanza. Kwanza unajisikiaje?
Kwanza bwana, najisikia furaha sana, pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikisha hili jambo hili, japo ilikuwa ni ngumu, lakini nimeweza kufanikisha. Najisikia furaha sana, namshukuru Mwenyezi Mungu sana amenisimamia, nimeweza kufanikisha jambo hili kakaangu.
Wakati mnaanza ku harakati za kufanikisha ilikuwa na ugumu kiasi gani, na sasa unachokiona ni kile ulichotarajia au watu wamekusurprise, wamefika wengi na kitu ambacho kimekusurprise?
Kwanza unapoandaa shughuli bwana, kuna mawili, kuna kufanikiwa au kutokufanikiwa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, japo niliwaza tofauti, lakini pia matokeo yamekuwa tofauti. Of course ilikuwa ngumu sana kuandaa na nilikuwa napata changamoto kubwa sana kwamba nitapata wapi watu watakuja, mimi msanii mdogo hawanifahamu, lakini imekuwa tofauti sana. Zoei watu walivyokuja imekuwa kama surprise kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, kazi imeenda vizuri na tumemaliza salama.
Wewe sio wa kwanza kwa hapa Simiyu kufanya kazi kama hii. Kuna ndugu zako walitangulia, brother sisters wamefanya vizuri pia. Wewe unakuja na kipi cha tofauti? Kitu gani cha tofauti ambacho tutarajie kutoka kwako ukiachia wale waliotangulia?
Na kwanza Kasimba Film ina vitu vingi sana. Mimi niwaambie nikwambie tu ndugu mwandishi, kuna vitu vingi vinakuja na tuombe tu uzima. Kuna kazi nyingi zinakuja na suni kuna kazi mpya naenda kuachia mwezi wa pili, sio mbali. Kwa hiyo utofauti ambao upo, unajua movie sanaa ni kazi. Watu tunafeli kwa sababu tunakuwa hatuna fedha.
Yep.
Mimi naamini kutokana na tukio la leo kuna watu wameniona, kipaji changu wamekiona, shughuli wameiona. Naamini watu watanishika mkono na tutafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikipata watu ambao wanaweza wakanishika mkono, naamini naweza tukafanya kazi vizuri na kazi zikaenda tu vizuri mjini.
Sawa sawa. E bwana, hii filamu tunaipata wapi kama tutahitaji?
Hii filamu inapatikana Kasimba Official TV, YouTube unaipata. Lakini pia kwa mtu yote ambaye atakayehitaji, ambaye yuko simu hii, kama atakuwa hana smartphone pengine, naweza nikampelekea kokote alipo. Cha kufanya tu atanipata kwa namba zangu za simu ambazo ni 06 82 18 16 79. Usafiri nitafanyia bure kabisa.
Okay.
Ukihitaji kazi nipigie simu popote ulipo, nitakuletea. Aidha nenda YouTube kasachi Kasimba Official TV, utapata kazi zangu zote.
Okay. E bwana, mimi kwanza nikupongeze binafsi mzee, lakini pia tukio hili la leo limeacha historia gani kwenye maisha yako kwa kumalizia maybe?
Ndugu yangu, kwanza mimi nina furaha sana kaka. Kweli, kwa sababu ni tukio langu la kwanza kulifanya na nashukuru Mungu mwitikio umekuwa mzuri. Kwa mimi kwanza nafurahi nimeanza vizuri na pia nitaendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa.
Okay.
Cha msingi tu naomba watu wanipe support, sio tuishie leo. Support nikiwahitaji washabiki, naomba waje kwa wingi, isiyo mwisho leo. Tumeanza kazi leo, lakini naamini kazi nyingi tunafanya. Kwa hiyo ninachoomba Watanzania wote support yenu. Pia nashukuru sana kwa wote wale waliokuja leo katika shughuli yangu ya uzinduzi wa movie yangu.
E bwana, mimi nikupongeze sana bro.
Asante sana kaka.
Asante kwa time yako. E bwana, huyu ndiye mhusika mkuu siku ya leo, and by the way tumezungumza naye mambo mengi, na moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anafurahia ni kwamba kijawahi hichi kitu kimeacha historia kwenye maisha yake. Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kuwepo leo kwenye tukio hili?
Ah, najisikia furaha sana.
Okay.
Yeah.
Mr. anafanya sanaa ya uigizaji, wewe unaimba.
Yeah.
Okay. Leo tukio hili limeleta historia gani kwenye maisha yenu?
Ah, limeleta historia kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo tunasema limeleta nanili historia kubwa.
Wakati mnaanza, labda wakati mnaanza, wakati anaanza nataka igiza, nakwambia nataka nizindue. Ulikuwa unachukuliaje? Ni kama masiara au itatokea? Ulikuwa unachukuliaje?
Kwangu mimi alivyodai kwamba aigize ilinitia wakati mgumu kwa sababu najua wasanii, si unajua bwana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ila haina budi nilimwacha na naamini atafanya vizuri kwenye sanaa yake.
Okay, na wewe wakati unaimba vipi? Wakati unamwambia bwana nataka nifanye sanaa ya muziki, yeye akutia ugumu wote?
Kwangu mimi yeye hakutia ugumu kwa sababu yeye ni mwanasanaa na anajua nini nafanya na hivyo, kwa hiyo hajatia ugumu wowote, ila mimi ndo nilitia ugumu kwa sababu najua.
Okay. Okay, kwako sasa Wewe ni msanii wa muziki pia, kazi zako tunazipataje tukizihitaji?
Ukizipata nenda YouTube, Instagram, Facebook, ni YouTube pia TikTok nipo, ila kwa mashabiki zangu ninaomba tu wanisaidie.
Kule wanakusomaje, tunakusomaje?
Weda TZ.
Eh bwana, huyu alikuwa ni Weda TZ, au sio bwana? Yes, unapozungumzia wasanii wa muziki, moja kati ya icon ambayo haiwezi kusaulika, huwezi kumwacha Somanda hapa Simiyu Bariadi. Wewe inakuwaje mzee?
Mia.
Harakati vipi?
Poa.
Ilikuwa mwaka jana tulitoka na EP, mwaka huu hapa 2025 mzee tunatoka na nini?
Tumeshatoka na album, tuna hard code ya sasa hivi huko mtaani na watu wameipokea vizuri. Hiyo ni ishara kwangu na nawapongeza sana mashabiki zangu, marafiki zangu wanazidi kunifuatilia na kunisupport kwa hali ya juu. Hard code ya sasa hivi ndo habari ya mjini.
Ya, mwaka jana tu ulikuwa na series ya ile EP ilikuwa ni series ambayo ulishirikiana 100% na mtu mzima Barnaba Classic. Tutarejea nini kwa series hiyo ya kushirikiana na wasanii wakubwa ambao wanafanya nao kazi kwa sasa?
Wategemee tu mambo makubwa mwaka 2025 kwa sababu tumejipanga kiukweli. Kwa upande wangu kwenye game langu la sanaa ya muziki nimejipanga kweli kweli, na maana mwaka huu 2025 ni mwaka wa mapinduzi sana. Wategemee kuona vitu vikubwa, vitu vikali, kwa sababu wanakuja kufanya mambo makubwa na mapinduzi makubwa sana, hususan kwenye muziki wa Bongo Flava hapa mkoani kwetu Simiyu. So wajiandae tu kwa kupokea mambo makubwa na makubwa na makubwa zaidi.
Somanda, leo umekuja kwenye tukio la kijana mwenzetu, si ndio bwana? Kitu gani ni special leo mpaka ukaona na mimi siwezi kukosa, acha nifike?
Mimi siku zote kitu special cha leo ambacho ni namna watu walivyokuwa wameandaa. So namna watu walivyokuwa wanawafika watu, namna mwenye tukio alivyokuwa mtu wa mtandaoni, mtu wa kuwafikia watu mbalimbali. Nikaona hili tukio ni kubwa kwa sababu mimi mwenyewe sipendi kwenda kuhudhuria matukio madogo. So
Hii inaleta picha gani kwenye game ya Bongo Flava Tanzania?
kwa kweli sasa hivi wameanza kuamka Bongo Flava, na nawapongeza pia waendelee Bongo Movie waendelee kuamka zaidi, wafanye vitu vikubwa. Leo tumeona kwa ndugu yetu hapa amefanya Kasimba Film, so na wengine wajitokeze kwa wengi ili wafanye vitu vikubwa sana. Kumbe nimegundua kitu kimoja kwamba Simiyu tunaweza kote kote. Bongo Movie muda mrefu walikuwa wamekaa kimya, lakini kuona tukio la leo kwa kweli mimi limekuwa kwangu surprise. Nimeona movie ilivyokuwa, movie imetulia, madirector wametulia, kala nzuri, sauti nzuri, sauti zote zinasikika vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza Bongo Movie.
Sawa sawa. Bwana, umetuambia kuna album iko mtaani kwa sasa. Mzee, hiyo album tunaipataje kwenye social networks zako pia sio mbaya?
Tembelea tu digital platform zangu zote. YouTube natumia Somanda Official. Insta pia Somanda TZ, so TikTok kule Sukuma Gang. So tunakutana huko mtandaoni, utaipata albamu yangu ya Hard Code. Yeah.
Sawa sawa. Sukuma Gang tunafanya hivyo bwana. Neno moja kwa mashabiki zako, unajua mwanangu, kwa hapa Simiyu mzee wanakuita jini. Hebu wape neno moja kwanza, shout sana kwa wanangu sana wa EZU Media.
Oya wanangu, mimi nawaambia hivi kama mnavyoniita Jini Somanda TZ Faza baba lao. So mwaka huu mwaka 2025 kuna kimbunga na mafuriko na maporomoko na mvua ya mawe. Hara, tuendelee kusikiliza Hard Code.
Oi, noma sana. Dogela Twisted, hii ni EZU Media. Ingia YouTube andika EZU Media. Bwana, Instagram EZU Media, huko huko TikTok na sehemu nyingine zote. Yo, nipo na director. Mambo vipi kaka?
Safi bwana, vipi?
Fresh, umeshiriki kwenye movie ya Hujafa Hujaumbika.
Ndio.
Ilikuwa ngumu kiasi gani mpaka kufanikisha tukio hili la leo?
Hujafa Hujaumbika. Kwa kweli ni movie ambayo imetupa changamoto sana katika uandaji wake.
Okay.
Kwanza katika uongozaji ni kazi ngumu sana. Mimi kama director na kuna baadhi ya sini ambazo nilipata ugumu sana katika kuandaa.
Okay.
Mfano kuna sini moja ambayo mtu anatakiwa akatwe, yani anaonekana amekatwa miguu. Umeona? Na ndio iliyobeba jina Hujafa Hujaumbika, kwa sababu huyu alikuwa anajivuna kwamba yeye ni binti mrembo na huenda labda atakufa na uzuri wake huo kama alivyo, lakini at the end alitokewa na tatizo hilo la kula ajali. Kwa hiyo katika kutengeneza kuweka makeup hivi ionekane sasa kwamba huyu mtu amefanyaje, amekatika miguu kwenye ajali.
Okay. Amekatwa miguu. Hapo ndo kimbembe.
Hapo ndio ilikuwa kibebe, ndugu mtangazaji. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulijitahidi kadri tunavyoweza kwa kushirikiana na madirekta wenzangu tukafanikisha na sini ikawa nzuri na ya kuvutia.
Okay. Sawa, ukiachilia hilo mzee, kwa kumalizia sasa, wewe kama director unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii watu wakihitaji kazi zako pia?
Ndugu mtazamaji wa Kasimba Film, Kwa upande wangu mimi kama director Ben K, anapatikana YouTube kwa Beni Chambi Channel. Hapo utapata kazi zangu ambazo nimewahi kuandika pamoja na kuongoza. Na namba ya simu ni 0687 05 59 71. Utanipata mimi director wako Ben K.
Devi Movie ni moja kati ya director ambaye pia walishiriki kwenye filamu hii hapa, na mimi napata wasaa wa kuzungumza naye mawili matatu. Mawili matatu. Karibu Mr. Devi, tuzungumze bwana mkubwa. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi, nakuaje?
Fresh, hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Bwana Ben K ametueleza namna ilivyokuwa rahisi, namna ilivyokuwa ngumu kuiandaa hii filamu. Namna gani ilikuwa rahisi mpaka mkafanikiwa?
Urahisi zaidi unatoka kwenye akili ya mtu. Kwa sababu ukitaka kufanya kitu kizuri lazima uwekeze zaidi katika akili na sio katika pesa. Kwa hiyo tuliwekeza akili zaidi, lakini pia tulikubali kuwa na unity, tulikubali kushirikiana, ndio maana tulifanya kitu kizuri. Na haikuwa ngumu sana kwetu.
Okay, sawa. Neno moja kwa wasanii wa mkoa wa Simiyu.
Wasanii wa mkoa wa Simiyu, mimi ninachowaomba ni kwamba waendelee kujituma, sanaa sio kitu kidogo. Waendelee kujituma, waweke juhudi, watafanikiwa.
Asante. Alikuwa ni director Dave, yeye ongeagi sana, anafanya kazi. Ukizungumzia wale vigogo wa sanaa hapa Simiyu bwana, huwezi kumwacha kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Simiyu. Bwana kiongozi, kwanza heshima yako.
Asante sana kwa Doze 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 doze, je m'appelle Devier, je habite à côté Libamba.
Doze doze, mzee wa Jemapele.
À Twitter na
Aha. Sawa sawa. Bwana, hongera sana kwa leo kufika kwanza kwa tukio la kijana wako.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, najisikia furaha, najisikia amani kwamba kijana amepambana, lakini vijana wanapambana ili kuweza kusonga mbele na kuisongesha Simiyu yetu iwe juu na iweze kujulikana.
Sasa mimi nataka niambie majina yako halisi kwanza, alafu niambie majina yako yale ya kazi.
Kwa majina yangu ninaitwa David Wambura Po. Ndiyo mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Simiyu, tunaita TDFA.
Kure sasa, kure kwenyewe, kure kwenye pesa.
Kule kwenyewe je m'appelle Devier, je habite à côté je m'appelle. Kwa jina naitwa ni la kisanii hilo ni wireless.
Okay, bwana huyu ni wireless. Tuna connect bila waya. Sawa bwana, wasanii wa mkoa wa Simiyu wanapitia changamoto gani licha ya kwamba wanapambana? Tunaona kila mwaka mnajitahidi, mnatoa filamu. Kuna changamoto zipi ambazo huwa mnapitia na nyinyi kama chama cha waigizaji mnaziface na mnajaribu kupambana nazo?
Asante sana. Changamoto kwa mkoa wetu ni zipo, ni nyingi, lakini tunasema kwamba hakuna kazi isiyokuwa na nini na changamoto. Changamoto mojawapo nadhani ni ile hali ya vifaa kama walivyosema wasanii wetu, hali ya vifaa, lakini pia tunasema ile kupata elimu mbalimbali ya kuweza kuigiza vizuri, lakini kuweza kutengeneza ile sanaa, kwa sababu tunasema sasa sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi.
Kama mwenyekiti mnashughulikia vipi changamoto za wanachama wako?
Changamoto tunazoshughulika, kwanza kabisa tunahamasisha wajiunge kwenye chama cha waigizaji Tanzania TDFA. La kwanza hilo. La pili, tunahamasisha wawe wamoja, kwa maana ya ule umoja. Wanasema kwamba unapokuwa wamoja hata serikali inaweza kutia mkono wake pale, kwa sababu wanajua kwamba wanasaidia vijana.
Okay.
Lakini unapokuwa moja moja, basi inakuwa juhudi inakuwa kwako ni ngumu. Ila unapokuwa na moja, basi serikali nayo inatia mkono, lakini ndio jambo kubwa sana la serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, kama baba bwana, watoto huwa wanapenda kusikia kutoka kwa baba. Wewe ni mwenyekiti na vijana wako waigizaji wa mkoa wa Simiyu wanapenda kusikia kwenu. Hebu zungumza kupitia EZU Media, waambie kitu.
Asante sana. Kupitia hii media kwamba ninaomba sana wasanii wa mkoa wa Simiyu wote kwa ujumla wao. La kwanza kabisa wawe wamoja, lakini la pili wathubutu kama wengine walivyothubutu, ili angalau tuipandishe Simiyu yetu ya mkoa wa Simiyu. Lakini si kwamba sanaa tu, ndani ya sanaa tunaupaisha mkoa kwa maana ya utalii. Ndani ya mkoa tunaupandisha mkoa kwa maana utambulike ndani ya mipaka mingine ya nchi za jirani, kwa maana kwamba wajue kwamba vijana wapo Simiyu, lakini vipaji pia vinatoka wapi? Katika mkoa wetu wa Simiyu.
Mbali na kulima pamba, lakini kumbe hata Simiyu tumo kwenye football, kwenye uigizaji, kwenye mziki, basi na sisi tujulikane. Lakini ni waase sana sasa katika kupitia hafla hii, lakini kupitia media hii wasikie vijana, lakini pia basi watumie kipaji chao ili kujitengenezea faida, kwa maana kwamba watafute uchumi kupitia uchumi kupitia nyimbo, lakini kupitia maigizo, lakini kupitia sanaa yoyote. Na sanaa ni mtambuka, ni kitu kikubwa sana, wasije wakakomea pale. Kuna ufinyanzi nao ni sanaa, na kila aina yote ile ambayo naona kwamba yeye inamsapoti katika sanaa yake, basi aishughulikie. Lakini pia nisisahau kwa wazazi au walezi waruhusu vijana wao wafanye wanachokipenda, maana tunasema kwamba sanaa ni nini? Ni kazi, lakini filamu tunasema kwamba ni biashara. Sasa niwaombe kupitia sanaa wazazi waruhusu vijana wafanye wanachokitaka kutoka moyoni, wawape sapoti kubwa sana.
Sawa bwana, huyu ni kiongozi mwenyekiti wa Mbura, au sio bwana? Ukiachilia sanaa huku kwingine, kama ukiachilia sanaa tunafanya issue gani nyingine hapo town? Kwa sababu mimi najua bwana harakati zako sio za kitoto mzee.
Asante sana. Mbali na sanaa, mimi pia ni mkurugenzi wa makampuni ya ulinzi, lakini makampuni ya ujenzi tunaita Dawapa Security na Dawapa Investment Company Limited. Lakini mbali na hiyo pia mimi ni mjumbe wa bodi ya TCRA CCC nikitokea mkoani Simiyu, lakini nikiwakilisha taifa kwa ujumla, lakini pia ndiyo mwenyekiti wa Audit and Risk Management katika bodi ya TCRA CCC. Lakini kwa hiyo nitumie wasaa huu kuwaasa Wanasimiyu wote wafate utaratibu ambao unaelekezwa kwa watoa huduma watumiaji wa huduma za mawasiliano Tanzania, kwa yale yote yanayoelekezwa, lakini pia waangalie wale matapeli wasije wakawatapeli kupitia simu zao hizo, simu janja. Maana ukiona namba ya mtapeli basi usisite kutoa taarifa, lakini usisite kutuona sisi wana kamati ambao tuko hapa Simiyu. Lakini pia mbali na kuwa mjumbe wa kamati ya TCRA CCC Taifa, lakini pia ndio katibu wa kamati ya waelimishaji wa huduma za mawasiliano Tanzania mkoa wa Simiyu.
Doze, doze, doze.
Doze, doze, doze.
Kiongozi umepoa.
Asante.
Sawa sawa, huyu hapa ni mwenyekiti wa waigizaji kwa mkoa wa Simiyu, ndio ananifungia interview ya kwangu siku ya leo, au sio bwana? La kwangu jina ni Ezu Ndaki yule mdomo jina kwangu bwana. Usikae pembeni ya TV yako, usikae pembeni ya simu ya kwako, simu janja. Link iko bio. EZU Media inapatikana YouTube, Instagram na social networks zote. Mpaka wakati mwingine, mimi nilikuwa hapa Mrashi kwenye tukio la Kasimba Film ambapo leo walikuwa wanazindua filamu ya kwao inayoitwa Hujafa Hujaumbika. Don't get twisted, usibonyeze kitufe, subscribe hapo, share, like na comment, mambo yanakuwa poa. Die die, wazee wanakuambia doze doze.